Imani kila timu itasimama katika nafasi yake.
Inaonekana Yanga wameanza walipoishia msimu uliopita, mwendo wa nyingi nyingi tu. Huoni kama inatishia amani?
Sahihi kabisa, kutokana na muunganiko wao wana nafasi kubwa ya kutamba na wana nafasi kubwa ya kuongea lolote, na pia hata ukiangalia uchezaji wao unaona kabisa bado wako kimuunganiko, wanacheza kitimu kabisa, wameungana, lakini ligi ndio inaanza. Kwa hiyo tusiongee sana, tusubirie tu msimu utakapofunguliwa. Yeah.
Ba blaza Chama alikuwa kwenu, lakini inaonekana sasa hivi ipo Dar es Salaam Yanga Africa anateseka. Shida ni nini?
Anajutia, yeye kataka mwenyewe sasa, kwa sababu huku hawezi kupata nafasi kikosi cha kwanza hawezi. Asubiri dakika 80, 90 au za nyongeza ndio atapata nafasi. We mwenyewe unaona tu akipewa nafasi kwenye hizo dakika 80, akipewa nafasi kwenye dakika 80, hakuna kitu cha msingi chochote anachokionyesha. Yale mateso kayataka na yatamkuta sana na bado yataendelea kumkuta.
Huoni kama ni Yanga ni bora na yale maneno yao yale walikuwa wanazungumza kipindi cha nyuma yanasadifu?
Mimi sioni kama ni bora sana kwa sababu ukiangalia uchezaji wao ndo ule ule tu. Haujabadilika sana, ule waliokuwa nao kwenye ligi ya ilivyoimalizika ligi ya NBC na msimu huu ndio ile ile performance wamekuja nao ile ile tu, hamna kitu kilichobadilika zaidi. Ni kwamba watu waliobadilika sana ni Simba Sport Club ambao tunatarajia kuwa na mambo mazuri sana zaidi ya hapo.
Tukirudi kwa upande wa Simba, inaonekana Simba sasa hivi kidogo mtu kama Ngoma anaondoka kwenye mchezo wa Simba kwa kasi kubwa sana. Wewe unalionaje hili?
Sio kuondoka, kuondoka kwa namna gani? Kwamba labda anapungua kiwango au kiwango kinazidi zaidi.
Yaani haendani na kasi ya Simba jinsi inavyotembea.
Sio kweli. Ndio maana tumemwacha pale. Kuna mpira wa kucheza na Coast, kuna mpira wa kucheza na Young Africa.
Kwa hiyo Ngoma yeye mchezaji wa kucheza mechi gani?
Mechi kubwa kubwa kama hizo nazokutajia.
Asante sana.
Pamoja.